أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru kwa mara nyingine Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala kwa kutuneemesha na kutukirimu tukaidiriki Ramadhani ya mwaka huu, Ramadhani ambayo kutokea mwezi wa Rajabu na Shaabani tulikuwa tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe ndani ya huu mwezi. Alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ametufikisha. Mara nyingi tukisoma au tukieleza maelezo kama hayo huwa tunakumbuka kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam, pale alipokwenda kumtafuta mwalimu aliyoita Khidri. Lakini katika safari hii ya maajabu, walipofika wakati wa kutaka chakula, Nabii Musa anamwambia kijana wake, lete chakula chetu. Mwanafunzi anamwambia, pale tulipokuwa tumepumzika ndipo samaki alipokosekana. Musa anamwambia mwanafunzi, dhalika ma kunna nabghi, hapo ndipo mahala tulipokuwa tukipatafuta, au hapo ndipo mahala tulipokuwa tukipataka. Na sisi kutokea Shaabani, kutokea Rajab, hata mfunguo 9 tulikuwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Basi dhalika ma kunna nabghi, tumefika hapa ndipo tulipokuwa tukipataka. Kila mmoja wetu insha Allah ajitahidi kadiri ya uwezo wake, amuombe Mola wake ampe taufiki, Ramadhani hii isije ikapita kwake kwa hasara. Ipite Ramadhani hii ikiwa yeye amepata radhi za Mola wake. Ipite Ramadhani hii ikiwa yeye amesamehewa madhambi yake yote.
Na kwamba kwa kupita Ramadhani hii itakuwa yeye ameshathibitikiwa kuwa katika waja wa pepo za Mola wake. Tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi. Mwenye uwezo wa kusimama usiku ajitahidi, mwenye uwezo wa kutoa sadaka ajitahidi, mwenye uwezo wa kusoma Qur'ani ajitahidi, mwenye uwezo wa kukaa itikafu ajitahidi. Katika mambo ya kheri, kila mmoja wetu apambane kuikimbilia radhi na kheri za Mola wake. Tulipokuwa tumeakhirisha darasa letu kwa wiki iliyopita, tulisimama katika aya ya 28, kauli ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu inayosema ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashiyatihi mushfiqun. Maelezo ya aya hii yalikuwa yako katika mfululizo na siyaki za kuelezea viumbe wa Mwenyezi Mungu wanaoitwa malaika na namna wanavyotekeleza ibada za Mola wao, na kwamba malaika hao hawachoki katika kufanya hivyo. Ndiyo aya tukamalizia inayosema ya'lamu ma baina aidihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yale walioyafanya malaika, wa ma khalfahum, na yale watakayoyafanya malaika, wala yashfauna, na hata siku ya Kiyama pamoja na daraja na utukufu waliopewa na Mola wao hawatasimama kuombea illa liman irtada, isipokuwa kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhika kufanya jambo hilo. Wahum, na hao malaika watukufu, min khashiyatihi, kutokana na kumnyenyekea Mola wao Subhana, mushfiquna, wanaogopa, pamoja na daraja alizowafikisha Mola wao na utukufu aliowapa Mola wao, wakawa wanatekeleza ibada bila ya kuchoka, lakini bado wanaogopa wasije wakafanya jambo litakalopelekea kumkasirisha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Aya zinaendelea, Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yaqul, na malaika yoyote atakayesema, waman yaqul, na yoyote atakayesema, minhum, katika hao malaika, awe Jibril, awe Mikail, awe Israil, awe Ridwan au Maliki na wengine, yoyote atakayesema minhum, katika wao, inni ilahun, kwamba mimi ni Mungu ninayestahiki kuabudiwa, ala tariqi alfardhi, kwa njia ya kukadiria. Malaika hawafiki kusema hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha namna gani asivyoridhika kushirikishwa katika nafasi yake ya uungu. Hata Mtume alipoulizwa na mmoja wa maswahaba zake, kama sijakosea Ibni Mas'udi, anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu dhambi al-a'zam, dhambi gani ya Rasulallah ni kubwa kuliko dhambi zote? Akamwambia, antaj'ala lillahi nidda, kufika mahala mtu akamfanyia Mwenyezi Mungu kuwa ana washirika katika dhambi kubwa kabisa, hiyo ndiyo nambari 1. Lakini dhambi ya pili akasema, antuzania bihalila tijarika, ikiwa mtu atafanya zinaa na mke wa jirani yake atakuwa amefanya madhambi makubwa sana, kwa sababu jirani ana haki kubwa kwa jirani yake, na jirani anapokuwa anaondoka anamtarajia jirani yake. Sasa ikitokea jirani kwenda kuharibu nyumba ya jirani yake, huyo mtu anakuwa amefanya madhambi makubwa sana.
Haimaanishi zinaa sehemu nyingine ina unafuu, hapana, lakini kwa jirani imekwenda maradufu katika ukubwa wa madhambi yake. Lakini dhambi kubwa la tatu akasema Mtume wetu, antaktula waladaka, ikifika mahala wewe kumuua mtoto wako, khashiata an yaakula maaka, kwa kuogopea maisha magumu, hawa tuliopata wanatosha, huyu bora tukamchomoe. Ikifika katika hali hiyo, elewa umefanya madhambi makubwa sana. Kwa hivyo Allah subhana ala tariqati lfardhi anasema, waman yaqul minhum, na atakayesema miongoni mwa hao malaika, pamoja na utukufu wao, pamoja na daraja walizofikia, akathubutu kusema inni ilahun, mimi ni muabudiwa, min dunihi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akasema maneno hayo, fadhalika najizihi jahannam, malaika huyo hatutaangalia nafasi yake ya umalaika, bali tutamlipa moto wa jahannam. Atalipwa moto wa jahannam na Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa atathubutu kusema kwamba yeye anastahiki kuabudiwa. Fadhalika najizihi jahannam, huyo malaika tutamlipa jahannam. Ay fauqubatuhu jahannam, adhabu yake itakuwa ni moto wa jahannam. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wanasema, hadha ala wajhi tahdidi, maneno haya ya Mwenyezi Mungu yamekuja katika sura ya makamio, wa ala sabili lfardhi, na yamekuja katika njia ya makadirio, lianna hadha shartun, kwa sababu maelezo haya yamekuja kwa sharti waman, hiyo ni sharti, wa shartu la yalzamu wuquuhu, na sharti hailazimu kutokea kwake. Wal malaikatu, lakini upande mwingine malaika wa Allah maasumuna, wamehifadhiwa. Mwenyezi Mungu amewazungumzia viumbe hawa kukufahamisha mimi na wewe, ambao kama atatokea mtu, kama atatokea kiumbe akatangaza yeye ndiyo muabudiwa au yeye ana nafasi ya kuabudiwa, kama ilivyotokea kwa Firauni, Mwenyezi Mungu anasema najizihi jahannam, kwa sababu Firauni alisema ana rabbukumul a'la, mimi kama Musa anaye Mungu aliyomtuma kwenu, mimi nakutangazieni rasmi kwamba mimi ndiyo Mungu wenu wa juu kuliko hata huyo Mungu wa Musa. Firauni alipofika hapo, Mwenyezi Mungu hakumsubiria tena, anatuambia fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal-ula, akamchukulia hatua Mwenyezi Mungu ya kumgharikisha, ikiwa ni adhabu ya lile tamko lake la mwanzo na tamko lake la mwisho. Tamko la mwanzo alisema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama nyinyi munaye Mungu mwingine zaidi ya mimi. Lakini baadaye akaja akasema ana rabbukumul a'la, kama yupo mie nitakuwa ndio top kabisa. Na Mungu hilo halikumridhisha, akamgharikisha. Na isitoshe huyu Firauni na wanaofanana na yeye min ashabil janna, kwa sababu nar, min ashabi nar, ni katika watu wa motoni, kwa sababu hilo Allah subhanahu wa ta'ala haliridhii. Tayib, waman yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi dhalimin. Mwenyezi Mungu anasema malipo kama haya ya kuwalipa moto tutawalipa madhalimu wote wenye kudhidhulumu nafsi zao. Kwa mfano, wakafanya maasi makubwa makubwa, wakafanya madhambi makubwa makubwa, malipo kama hayo Basi vile vile Mwenyezi Mungu atawalipa madhalim. Tayib, ay mithlu dhalika aljazai shadidi, mfano wa malipo hayo makali na mazito. Najizi man dhalama, tutamlipa kila aliyefanya dhulma. Wataadda hudud Allah, tutamdhulumu na kila aliyokiuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anayo mipaka yake, kama alivyotwambia Bwana Mtume, likulli malikin hima, kila mfalme anayo mipaka. Wa himallahi maharimuhu, na mipaka ya Mungu zile haramu alizoziweka. Tafadhali sana, jichunge sana, jikontrol sana, usiende ukavamia lililoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ghadhabu zake Mwenyezi Mungu subhanahu huziwezi, adhabu zake Mwenyezi Mungu huziwezi. Kwa hivyo likulli malikin hima, kila mfalme anayo mipaka. Wa himallahi maharimuhu, mipaka ya Mwenyezi Mungu kama mfalme ni zile haramu alizoziweka. Usije ukachagua wewe ukasema jambo hili haramu, lakini uharamu wake si kidogo tu. Jambo hili ni dhambi, lakini dhambi zake si kidogo tu. Hakuna kitu ambacho kinachomghadhibisha Mwenyezi Mungu kuliko kuhakirisha jambo ambalo yeye Allah subhana ima ameliwajibisha au amelikataza. Tayib, baada ya maelezo hayo, subhanahu wa ta'ala anasema awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawafahamisha makafiri ambao hawataki kutambua uwezo wake, ambao hawataki kutambua tauhidi yake, ambao hawataki kufata dini yake, ambao hawataki kumtambua mtume na vitabu alivyoviteremsha. Anaileta aya hii kwa njia ya istifhamu ya taubihi, ya kuwataharisha watu matugani wale makafiri, liman daa maa Allahi aliha, wale watu wanaodai pamoja na Allah wako waungu wengine. Waraddun ala abadatil awthani, pia aya hii ameileta kuwarudi waabudiaji masanamu. Ai awalam ya'lam, hivi tuseme hawa washirikina makafiri hawajui? Haulai ljahiduna, hawa wenye kupinga utukufu wa Allah, hawa wenye kuipinga tauhidi ya Allah. Awalam yara alladhina kafaru, hivi hawajui wale waliokufuru, anna samawati, kwamba mbingu saba, wal ardha, na ardhi saba, kanata, zilikuwa mbingu zote hizo pamoja na ardhi saba zilikuwa ratqan, zimegandana pamoja, zilikuwa pamoja. Fafataknahuma, Allah mtukufu subhana akazibagua mbingu akazipeleka juu na ardhi akaibakisha hapa chini. Fafataknahuma, akazibagua baina ya mbingu na ardhi. Wajaalna, kadhalika anasema Allah tukajaalia, minal mai, kutokana na maji, kulla shay'in, tukajaalia kila kitu hai kupata uhai. Afala yu'minuna, bado tu hawaamini kwamba Mungu hana mshirika, bado tu hawaamini kwamba Mungu ndio anayestahiki kuabudiwa, bado tu hawaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuwafufua. Hili ni suala ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala analielekeza kwa makafiri hao. Waja'alna minal ma'i, Allah Tabaraka wa Taala anasema tumejaalia minal ma'i, kutokana na maji, kulla shay'in, kila kitu hai, tumefanya uhai wake upatikane kutokana na maji. Ay ja'alna almaa asla kulli alahyai, Tumeyafanya maji ndiyo asli ya walio hai wote, wa sababan lilhayati, tukayafanya maji kuwa ndiyo sababu ya uhai. Fala yaishu bidunihi insanu, bila ya maji mwanadamu hawezi kuishi. Wala hayawanu, bila ya maji mwanadamu hawezi kuishi. Wala nabatun, wala bila ya maji mimea haiwezi kuishi, insani hawezi kuishi, hayawani mnyama hawezi kuishi, wala mimea haiwezi kuishi. Afala yaqilun, afala yusaddiquna biqudratillah. Kwa nini watu hawataki kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo? Na kama wakisha kukubali kwamba Mungu ana uwezo, kwa nini wasimuabudie yeye bila ya kumshirikisha? Kwa nini wasitekeleze amri zake? Kwa nini wasiyaogope makatazo yake? Mboni watu walio na sifa kama wao, wanakula kama wao, wamezaliwa kama wao, wanapotoa maagizo sam'an wa tawa, wanayasikiliza na wanayatii, wanaheshimu, wanaogopa. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anayeyafanya yote haya bado watu hawataki kumwamini, bado watu hawataki kutekeleza amri zake? Na hata hao wanaojiita kuwa Waislamu, Uislamu wao wanatekeleza yale ambayo wao wenyewe wameyapenda, lakini yale wasiyoyapenda, hapo Uislamu kwanza unapewa likizo. Subhanallah. Kwa hivyo Mola wetu anasema awalam yara alladhina kafaru, hivi hawajui makafiri? Kama hawajui, basi Mwenyezi Mungu anataka wajue anna samawati, kwamba mbingu saba, wal ardha, na ardhi saba, kanata, zilikuwa mbingu saba na ardhi saba, ratqan, zilikuwa zimegandana. Fafataknahuma, Allah anasema tukazifungua mbingu saba, mbingu tukazipeleka juu na ardhi tukaibakisha kuwa chini, lakini asili yake vilikuwa vyote multazaqataini, vimegandana. Fafassala Allahu bainahuma, Mwenyezi Mungu akavipambanua bilhawai, kwa kutumia upepo. Waqala Ibn Abbas, ama Ibn Abbas aya hii anaitafsiri, kanati samawatu, ilikuwa mbingu, ratqan la tamtiru, haileti mvua. Anasema Ibn Abbas kugandana kwenyewe huku ni kwa maana mbingu ilikuwa haiwezi kuleta mvua. Mwenyezi Mungu alikuwa amekadiria hivyo hapo kabla. Wakanatil ardhu, na ilikuwa ardhi ratqan, nayo vile vile ni ratq, la tumbitu, ikawa haioteshi chochote. Fafataka hadhihi, akaifungua mbingu bilmatari, kwa kuleta mvua, wa hadhihi binnabati, na akaifungua hii kwa kuleta mazao. Anasema hivyo Ibn Abbasi akiitafsiri aya hiyo. Tayib, anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul A'rafi, anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul A'rafi, walau anna ahlal qura, lau watu wa miji, lau watu wa miji, amanu, wangeliamini inavyostahiki kuaminiwa, watakau, wakaishi katika ulimwengu kwa hofu ya kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ana uweza wa kubadilisha jambo lolote kwa sekunde yoyote. Lau walioamini, watakau, wakaishi na takwa ya Mwenyezi Mungu, anasema lau ingelikuwa hivyo, amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai, watu hao wasingelikuwa na maisha ya gumu, wasingelikuwa na hali ngumu, tungeliwafungulia baraka za mbinguni, wal ardha, tungeliwafungulia baraka za ardhini. Leo mvua inakuja lakini haiji na baraka.
Leo ardhi ipo lakini haina baraka. Ndio maana waweza ukalima hapa mpaka Makunduchi ukapata poro moja, lakini wakati wa wazazi wetu na kurudi nyuma ilikuwa unalima nusu heka, nyinyi wenyewe mnavuna, watu wanaalikwa kuja kuvuna, kila mtu anapata chakula kutoka katika kishamba hicho, na hatimaye nusu heka ile mtu anapata gunia 20 anaweka ndani, anakula mwaka mzima, kwa sababu ya baraka ambayo Allah subhana alikuwa ameijaalia kutoka mbinguni, inashuka pamoja na mvua, na baraka inatoka ardhini inaota pamoja na ile mimea. Lakini kwa kuwa hilo limekosekana, basi ndio waona mvua zinanyesha lakini hazina baraka yoyote. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuambia waja'alna minal ma'i, tumejaalia kutokana na maji, kulla shay'in hayyin, kila kitu kupata uhai. Afala yu'minuna, hal la yu'minuna, kwa nini watu hawaamini? Na hapo alikuwa anazungumza na makafiri. Afala yu'minuna, ay afala yusaddiquna biqudratillah, kwa nini watu hawasadikishi na kuamini uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna fil ardi rawasiya, Allah akiendelea kuonyesha uwezo wake anasema waja'alna fil ardi rawasiya, tumejaalia katika ardhi kuweka majabali, milima, antamida bihim, ili ardhi isichezecheze na wakazi wake. Kwa maana yale majabali yamefanywa kama nanga kuizuia ardhi isiwe inatikisika na wakazi wake wakashindwa kuishi kwa salama na kwa furaha. Wajaala fiha fijaja, lakini katika hiyo mijabali mikubwa mikubwa Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia kuwa na sehemu za kuweza kupita, subula, kuwa ni njia, la'allahum yahtadun, ili watu wafike kule wanakokusudia kwenda. Wakati mwingine kati ya nchi na nchi au kati ya mji na mji kuna kuwa na jabali kubwa sana, lakini kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu, bila ya kulipanda lile jabali kule juu, hapa chini anaweka njia namna ya wanadamu wanavyoweza kupita kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, ili waweze kufaidika na kupata maslahi ya maisha yao. Hizi zote ni katika jumla ya kudura za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja'alna fil ardi, Allah anasema tukajaalia katika ardhi rawasia, tukaweka majabali, antamida bihim, ili ardhi isije ikatikisika na wao. Ay ja'alna fil ardi jibalan thawabit lialla tataharraka, ili ardhi isije ikatikisika, watadtarra, na isije ikasukumika, fala yastaqiru lahum alaiha qararun, ili isije ikashindikana kwa wao kupatikana utulivu katika hiyo dunia. Utulivu tulionao dunia kuwa imekaa hivi ilivyokaa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipaandaa mahala hapa kuja kukaa wanadamu, bali hatukusukumwa sisi kwamba tukakae mahala hapana miundombinu. Hapana, Mwenyezi Mungu aliiweka miundombinu alafu ndio akawaleta wanadamu waje katika dunia. Na ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia amewaumbieni nyinyi, wa khalaqa lakum, kawaumbia nyinyi wanadamu, ma fil ardi jamia, vyote vilivyomo katika ardhi amewaumbia. Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu alimuandalia mazingira ya kuja kuishi. Na hili ndilo lile tunalosema hata manispaa wakiwaona vijana wanafanya biashara Mahala ambapo wao wanaona sio salama, kabla ya kuwahamisha wawaandalie mahala palipo na mazingira bora, mahala patakapoweza kufanyika biashara, ili biashara zao wafanye katika mazingira yaliyo bora, kwa sababu sisi maisha yetu yote yamo ndani ya Qur'ani. Kama Mwenyezi Mungu alitutoa huko alikotutoa akatuleta katika dunia, hali ya kuwa mazingira kashatutayarishia, basi na wale waliopewa mamlaka hao manispaa wanapotaka kututoa eneo fulani ambalo sisi tunafanyia biashara zetu na kutafuta riziki, wenyewe tunaona sehemu hiyo angalau maisha yanakwenda, tunaitwa waume huko nyumbani. Sasa wanapoona wenye manispaa yao kwamba sehemu hiyo sisi tunafanya makosa au tunaharibu mazingira, basi hapo wanapotaka kutupeleka wafanye kwanza kama alivyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alituwekea miundombinu ndio akatuleta katika dunia, na wao watuwekee miundombinu alafu ndipo watupeleke hapo. Wasitupeleke kama sisi ni wageni tu tuliokuwa hatustahiki kuishi katika nchi ambayo sote ni nchi yetu. Tuko pamoja. Wajaala, anasema Mwenyezi Mungu akajaalia, jaalna, tukajaalia fil ardhi, katika ardhi rawasia, tukaweka majabali, antamida bihim, ili ardhi isije ikatikisika na wao, ikawa kama tuko katika jahazi lililotia nanga baharini. Pamoja na kwamba kuna nanga, lakini bado ukija upepo linayumba. Ingelikuwa hapana salama ya kuishi mahala hapa, lakini Mwenyezi Mungu alipaandaa ili tuje kukaa. Halafu Nabii Allahi Adam alayhi salam kama kwamba alimuuliza Mwenyezi Mungu, utaratibu wa maisha utakuwaje huko unakotupeleka? Mwenyezi Mungu akamwambia, imma yaatiyannakum minni huda, msiwe na wasiwasi katika hayo maisha ya dunia, naleta muongozo, naleta hukumu, naleta sheria, naleta taratibu. Kutoka katika huo muongozo maisha yenu ndiyo yatakuwa ya salama. Kutoka katika huo muongozo ndiyo mwenye haki atapata haki. Kutoka katika huo muongozo mnene hatomdhalilisha mwembamba, wala mkubwa hatomdhalilisha mdogo, wala mwenye madaraka hatomuonea aliyekuwa hayuko katika madaraka, kwa sababu sote sisi ibadullah, na sisi sote tunatakiwa tuhukumiwe kwa taratibu za Allah, na taratibu za Allah hazimuachi huyu kwa sababu anafanya kazi wilayani zikamdhalilisha huyu kwa sababu anafanya kazi manispaa. Wote mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibaduhu, sisi ni waja wake, na wakati huo huo Mwenyezi Mungu ameleta hukumu zake. Atakayekosea yoyote bila ya kuangalia nafasi yake, hukumu aliyoileta Allah Subhanahu wa Ta'ala itekelezwe. Tunakwenda pamoja ha? Rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subula, katika haya majabali ili kwenda upande wa pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatengeneza njia na barabara, la'allahum yahtadun, ili watu wapate kuongokea kwenda kule wanakokusudia kwenda. Na hata kama ukisema zile njia za asili katika majabali, ondoka huko sasa. Watu wengi hawakujua kama kwamba wanadamu Mwenyezi Mungu atakuja kuwapa uwezo wa kulitoboa jabali kutoka hapa tulipo mchangani, pengine jabali kubwa linafika mpaka kilimani, watu wakatoboa hapa chini, ikapatikana barabara nyepesi ya wepesi, watu wakaweza kusafiri kwenda na kurudi. Jabali huko juu likaachwa kama lilivyo, na watu hapa chini Wakawa wanashughulika na mambo yao. Haya yametokea katika dunia hii na yanaendelea kutokea, kama kwamba Qur'ani pia kwa upande mwingine imeelezea mambo yatakayokuja kutokea baadaye ambayo watu wanasema yamekuja katika karne ya 21. Kumbe Qur'ani iliyaeleza kutokea karne ya 7. Tunakwenda pamoja. La'allahum yahtadun, ili wanadamu wafike kule wanakokwenda katika mahitaji yao. La'allahum yahtadun, ili watu wafike kule wanakotaka kuelekea. Ay waja'alna fi hadhihi aljibali masalika, tumejaalia sehemu za kupita, waturqa, tukaweka katika hiyo majabali njia, min turqin, min qatrin ila qatrin, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au kutoka jimbo moja kwenda jimbo moja, wa iqlimin ila iqlimin, kama huwa almushahad fil ardi, kama hilo linavyoshuhudiwa katika ardhi leo. Yakunu aljabalu hailan, unakuwa mlima unazuia baina hadhihi albiladi wa hadhihi, na miji hii. Fayaj'alu Allahu fiha, anajaalia Mwenyezi Mungu katika jabali hilo fajwatan, uwazi fulani, liyasluka nnasu fiha, ili wapite watu kutoka katika jabali hilo, min hahuna ila hahuna, kutoka upande huu kwenda upande mwingine. Waja'alna samaa saqfan mahfudha, Mwenyezi Mungu anaelezea tu katika zile jumla ya za dalili za uwezo wake, za dalili za kwamba yeye yupo. Anasema subhana, waja'alna samaa saqfan mahfudha, tukaifanya mbingu ni kama ile dari, sakafu iliyohifadhiwa, iko salama. Aija'alna samaa kasaqfi lilardi mahfudhatan min alwuqu'i, imehifadhiwa isianguke, wuqu'i wasuquti. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema hufidhat bin nujum min ash-shayatin, imehifadhiwa mbingu kwa kuwekwa zile nyota ili sheitani wasiweze kupanda kule. Anasema katika Almulku Allah anasema nini? Walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha, kwa hakika tumeupamba uwingu wa dunia kwa kuwekea mataa ambayo ni nyota. Wajaalnaha, lakini nyota hizo hizo tukazifanya rujuman, kuwa ni mabomu ya kurembewa, rujuman lishayatin. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Ibn Abbas yeye anapoizungumza aya hii anaizungumza kwamba imehifadhiwa isiende ikafikiwa na mashaitani, ikachezewa na mashaitani, ili wasende wakatafuta maneno ya uongo wakajidai kuwa yametoka maneno hayo kutoka mbinguni. Sawa? Tayib. Anasema subhana katika Suratul Hajj, alam tara, wewe hujui uwezo wa Allah, anna Allah, ni kwamba Mwenyezi Mungu sakhara lakum ma fil ardi, ndiyo aliyevidhalilisha kwenu vilivyomo katika ardhi, mukaweza kuvitumia vyote hivyo. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu subhana amevilazimisha vitutumikie. Alam tara, wewe hujui, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala sakhara lakum, amevidhalilisha kwa ajili yenu, ma fil ardhi, vilivyomo katika ardhi. Kukosa kusakhirishwa, ng'ombe usingeweza kumchinja wewe, usingeweza kumchinja ng'ombe, lakini ng'ombe anachinjwa na analiwa na wadudu wengine na vitu vingine, vyote amevisakhirisha Allah vikutumikie wewe. Wewe shukurani yako kwa Allah tabaraka wa taala ni ipi? Shukurani yako wewe kwa Allah tabaraka wa taala ni ipi? Mtu aliyokufanyia ihsani kama hizo, aliyokukirimu na kukuneemesha neema kama hizo, Wewe unamshukuru vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Alam tara, hujui, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu, sakhara lakum, yeye amevidhalilisha kwa manfaa yenu, amevidhalilisha kwa maendeleo yenu, amevidhalilisha kwa faida kwenu wanadamu. Ma fil ardhi, vote vilivomo katika ardhi, lakini vile vile walfulk, na jahazi ile ameidhalilisha Mwenyezi Mungu, tajiri, ikawa inatembea katika bahari, meli linatembea katika bahari, dude kubwa kabisa, lakini Mwenyezi Mungu ameizuia bahari, akaiamrisha chombo hichi kisizame, ikawa dude lile na ukubwa wake, sio kwa sababu lina mashine, sio kwa sababu lina tanga, bali linaogelea na kwenda upande mwingine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameidhalilisha bahari, ameidhalilisha hiyo meli itutumikie sisi. Twende zetu Pemba tukachukue mihogo na ndizi, twende zetu bara tukachukue mbatata na tungule, ili maisha yetu wanadamu yaendelee kuwa mepesi. Alam tara, hujui, huoni, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu sakhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri bi amrihi, inatembea kwa sababu Mungu anataka itembee, si kwa sababu ina mashine. Anatembea jahazi inatembea kwa sababu Mungu anaiamrisha itembee. Inatembea boti si kwa sababu inatanga madhubuti, Mungu anataka itembee, ndio anakwambia tajiri bi amrihi, inatembea kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayumsiku samaa, yeye kwa fadhila zake, kwa maendeleo yenu, ameizuia mbingu antakaa ala al-ardhi, isije ikaanguka katika ardhi. Kukaa mbingu ilivyokaa imezuiliwa na Allah subhana, isije ikaanguka, ili sisi wakazi wa duniani tuendelee kuwepo na tuendelee kunufaika na makazi ya duniani. Anasema Mwenyezi Mungu antakaa ala al-ardhi illa biidhnihi, isipokuwa akitaka Mwenyezi Mungu ile mbingu itaanguka mara moja. Idha samaa unshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Kwa hivyo Mungu akitaka mbingu zichanike, zitachanika mara moja, kwa sababu zinatii na zinawajibika kutii amri ya yule aliyeziumba. Lakini kwa sasa anazihifadhi na kuzizuia, antakaa ala al-ardhi, zisije zikaanguka ardhini, illa biidhnihi, isipokuwa Allah Mungu akitaka zitaanguka. Kwa nini anazizuia? Kwa nini yote anayafanya haya? Inna Allaha binnasi la raufur rahim. Sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu kwa watu la raufun, ni mpole sana, arrahimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye rehma. Ndio maana yote haya anayafanya kwa sababu ya maendeleo ya mwanadamu. Lakini mwanadamu mwenyewe, wa qalilum min ibadi yashakur, wachache sana wanaokaa wakamshukuru Mola wao kwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Tunakwenda pamoja eh? Tayeb. Katika surati Yusufu Mola wetu subhanahu wa ta'ala anasema, wakaayin min ayatin, dalili ziko nyingi sana, alama ziko nyingi sana juu ya uwezo wake Allah, juu ya ihsani zake Allah, Dalili ziko nyingi za kufahamisha yeye yupo fi samawati, hizo dalili zinaonekana mbinguni, wal ardhi, dalili hizo zinaonekana ardhini. Yamuruna alaiha, wale watu wanaotembea katika ardhi wanapita kuzipitia dalili hizo, lakini wahum anha mu'ridun, wakipita hizo dalili wala hawazizingatii, wanaona ni jambo la kawaida tu. Wakipita penye mlima wao wanatangaza utalii tu, wakipita penye kimapunju wao wanatangaza utalii tu. Hawataki kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba wadudu hawa wana miguu minne. Kuna historia tunaambiwa huko, miongoni mwa Bani Israila waligeuzwa makima, waligeuzwa manyani. Inawezekana hata wale tunaoingiza pesa za kigeni ndio wale wale makimapunju waliokaa pale Jofani, lakini watu hawazingatii maskini, na Qur'ani imezungumza hivyo. Tunafahamiana eh? Tayib, anatuambia Mwenyezi Mungu yamuruna alaiha, wanapita katika hizo dalili za uwepo wa Allah, wanapita katika hizo dalili za nguvu za Allah, wanapita wakaziona hizo neema za Allah. Wa hum anha mu'ridun, ili hali wao neema hizo wanazipuuza, hawataki kuzingatia, hawataki kujali. Imekuja katika ile aya nyingine, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hawa uliowapa hizi hoja zote, uliowapa dalili zote, maadamu hawataki kuzingatia, fa'aridu amman tawalla an dhikrina, mpuzilie mbali, achana naye mtu yule ambaye asiyetaka kuzingatia mawaidha yetu. A'ridu amman tawalla an dhikrina walam yurid, ikawa yeye hana anachokiangalia illa alhayata dunia, akili yake, fahamu zake, mawazo yake, elimu yake anasoma kwa ajili ya dunia. Anasomesha mwanawe awe katibu mkuu, anasomesha mwanawe awe mkurugenzi, anasomesha mwanawe awe mkuu wa wilaya. Dhalika mablaghuhum min alilmi, ilmu zao zimewafikisha kuiangalia dunia tu. Ukiangalia upande wa dini hatuna vyuo leo, ukiangalia upande wa dini hatuna walimu leo, lakini watu hawataki kuelewa maskini. Iangalie Zanzibar ilivyokuwa sasa, haina nguo, kwa maana haina wanawazuoni Zanzibar kama wanawazuoni waliokuwapo, ikawa Afrika inaitegemea Zanzibar kwa wanawazuoni. Wako wapi leo hao? Lakini watu wa Zanzibar wenyewe hata wanahisia juu ya hilo, hawana hisia ya hilo. Kwa sababu gani? Mawazo yao wamefocus katika dunia. Watu wanaiangalia dunia leo kwa nguvu zote, nguvu zote. Wazanzibari wote Waislamu tunatangaza 99%. Hatuna chuo chetu kikuu cha Kiislamu, hatuna, wala hata hiyo sekondari ya kwetu Waislamu hatuna, wala hiyo nasari, hasa nasari ile ndogo kabisa, nasari ile hatuna. Hii ni nasari ya Waislamu. Ukisikia chuo cha Kiislamu kile cha serikali, kile cha serikali, lakini kuna chuo cha Kiislamu kama kile cha Morogoro kwa mfano, angalau tuseme hivyo. Hapa hatuna hospitali ya Waislamu. Tumeshindwa wapi? Mboni tunao matajiri karibu wote hapa Waislamu, wameshindwa wapi kujenga chuo kikuu cha Kiislamu? Hao wakisha kujenga tutalipa. Mboni skuli nyingine tunalipa, tunalipa. Na wajenge vyuo vya Kiislamu, Uislamu wetu upate nguvu. Ndugu zangu, Tumeshindwa kujenga, wameshindwa kujenga hata mahospitali Waislamu. Dhalika mablaghuhum mina alilmi, ilmu yao au ilmu yetu imetufikisha tuiangalie dunia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Katika maneno yake mazuri na matukufu, maneno bora kabisa, aliwahi kusema sayaati ala ummati zamanun, huko mnakokwenda huko ummati wangu utajiliwa na zama. Zama hizo watu wake yuhibbuna dunia, watu wataupenda ulimwengu kwa nguvu zote. Yuhibbuna dunia, watu hao wataupenda ulimwengu kwa nguvu zote kabisa, lakini wayansauna aluquba, wataisahau akhira. Watu leo hawana maandalizi ya akhira, yani maandalizi ya kutafuta maisha ya kila siku, kila mtu anapambana, lakini maandalizi ya kutafuta pepo labda mwezi wa Ramadhani. Umefahamu? Maandalizi ya kutafuta maisha yake, kila mtu kila siku anapambana huku na kule, anayetoka Unguja kwenda Mtwara, anayetoka Unguja kwenda Pemba, anayetoka Pemba kwenda Tanga, kwa ajili ya kutengeneza maisha. Lakini hebu muulize, unafanya juhudi gani kwa ajili ya akhira yako? Unavyofikiri wewe mwenyewe umetanguliza nini? Unahisi akhira yako Mwenyezi Mungu atakuangalia kwa jicho la rehma kupitia hicho ulichokifanya? Mboni Mola wetu anatuambia walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin, kila mtu awe anakaa mwenyewe ajiulize yeye mwenyewe, kama umauti unanifika leo, hivi mie nimetanguliza nini? Hivi mimi nimefanya nini? Hivi yale makatazo nimeyaacha? Basi Mtume anasema zitafika zama hizo watu wataipenda dunia, wayansauna aluquba, akhira watakuwa hawana habari nayo, lakini wayuhibuna almala, watapenda mali, piga ua, mtu wanyang'anye, mtu waongeze sifuri, mtu afanye chochote kile, lakini yeye apate mali. Wayansauna alhisaba, lakini hajui kwamba siku ya siku hiyo mali ina hisabu mbele za Allah. Suala la kwanza, min aina iktasabta, hii mali uliyoipata ulichuma kwa miradi gani? Lakini suala la pili, wa min aina anfakta, haya matumizi yako uliitumia katika njia gani? Haya yote yatakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Tayib, tukiendelea, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema waja'alna samaa saqfan mahfudha, tumeifanya mbingu sakafu iliyohifadhiwa kwa uwezo wake Allah. Hatujaiona mbingu kuchanika chanika, wala hatujapatapo kusikia katika tarehe kwamba mwaka fulani iliwahi kufanyiwa ukarabati. Farji'il basara karrataini yanqalibu ilaika albasaru khasian wa huwa hasirun. Rudi tena uangalie katika mbingu, kama unakusudia kutafuta aibu, unaweza kuikuta hiyo aibu? Huwezi ukaikuta. Yankalibu ilaika albasaru khasian, jicho lako litarudi dhalili kwa kutokupata lile lililokusudia. Wa huwa hasirun, na litakuwa limekula hasara kwa sababu ya kutokupata kile kilichokusudia. Huyo ndiyo Allah subhana. Miundombinu yote hiyo amemuandalia kiumbe anayeitwa mwanadamu. Sawa? Hiyo miundombinu yote amemuandalia kiumbe anayeitwa mwanadamu, ili hapa katika dunia aje kuishi kwa salama, aje kuishi kwa amani, aje kuishi kwa kuzingatia kila mwenye haki apate haki yake, hata kama huyo ni mtu mnyonge sana, lakini haki isimkose kwa sababu ya unyonge wake. Wala huyu mtu ana miguvu sana, isiwe anachukua haki za watu kwa sababu yeye ana miguvu sana, bali kila mtu apate haki anayostahiki kuipata, hata kama ni mtu wa mwisho kabisa huko, lakini haki yake imfike. Hiyo ndiyo dini yetu ya Kiislamu. Tunafahamiana. Ukichukua kisa cha ile kesi iliyoletwa kwa Nabii Allahi Daud, vijana wawili wameingia katika ofisi yake. Mmoja anasema inna hadha akhi, Lahu 99 naja, ndugu yangu ana kondoo 99. Waliya najatun wahida, mimi nina kondoo mmoja. Fakala filniha, la kushangaza amenambia mimi mwenye kondoo mmoja nimpe yeye akamilishe 100. Badala sura ya kibinadamu angalau wale 9 anipe mimi nikamilishe 10, lakini yeye anasema mimi nilio na mmoja nimpe yeye. Ndio maisha tulio nayo hayo sasa hivi, eh? Hayo ndiyo maisha tulionayo. Yule mwenye mshahara mkubwa ndio bado anataka kumnyonya yule anayepokea 400,000, ili hali wanakwenda soko moja Mwanakwerekwe. Anayepokea milioni 15 anakwenda Mwanakwerekwe, na anayepokea 250,000 anakwenda Mwanakwerekwe. Basi yule mwenye milioni 15 baada anataka amnyonye huyu mwenye 300,000 za mshahara wake. Faya ajaban, ajabu kubwa hiyo. Wanadamu wamefika mahala wamekuwa kama wanyama, hawana huruma, maskini hawana huruma. Basi anashtaki yule bwana, mimi nina kondoo mmoja, huyu ana 99 na amesema nimpe yeye. Waazani fil khitabi, na kila nilivyopapatua sikuweza. Unajua hapa duniani unaweza ukakataa na ukanyang'anywa kitu, ushafahamu? Waazani fil khitabi, maana yake kamchukua yeye kondoo wangu. Daudi, hii haki? Daudi, hivi ndio tunavyostahiki kuishi? Tunapopata kasisi, sio somo hilo hapo. Tunapopata kasisi, lile kosa la Nabii Allahi Daudi ambalo hakumpa haki kumsikiliza yule mshtakiwa, baada ya kusema tu hii ni haki, akasema laqad dhalamaka, huyu amekudhulumu, bisuali naajatika ila niajihi, kwa huko kukulazimisha kondoo wako umpe yeye, kakudhulumu huyu. Hili ni kosa alilolifanya Nabii Allahi Daudi. Lipi? Baada ya mshtaki kushtaki, usitoe maamuzi kabla ya kumsikiliza mshtakiwa. Lakini yeye kashatoa maamuzi. Na haya ndiyo yanayotokea leo katika dunia, watu wanatoa maamuzi kabisa. Subhanallah, kashatoa maamuzi. Vijana wale wakaondoka wameshikana mikono. Sasa Daudi anashangaa watu waliokuja kushtakiana, mboni umeondoka kishoga zaidi, umefahamu? Yani umeondoka kirafiki zaidi, umefahamu eh? Mboni wameondoka kama hawana ugomvi. Daudi mwenyewe ndiyo akazingatia, akatanabahi, anasema Mwenyezi Mungu wa kharra rakian wa anaba, akaporomoka kumsujudia Mwenyezi Mungu, kumuomba radhi Mwenyezi Mungu kwamba alikosea katika kutoa maamuzi. Mwishowe Mungu anakuja kumuongoza, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, wewe tumekufanya kiongozi katika nchi, fahkum baina nnasi bil adli, unaowaongoza usiwabague. Asipate mtu haki kwa sababu tu ana mabavu, asipate haki kwa sababu tu mtu ana watu, asipate haki kwa sababu tu mtu ana nguvu fulani. Apate haki mtu kwa sababu ni haki yake. Tunafahamiana eh? Hai, anatuambia Mwenyezi Mungu, waja'alna samaa saqfan mahfudha, tukaifanya mbingu kuwa sakafu iliyohifadhiwa. Wahum an ayatiha mu'ridun, lakini wale makafiri waliokuwa hawaitaki haki, dalili zote za Mwenyezi Mungu wao wanapuuza tu. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, watu hawajali, umri ushakwenda, nywele zishakuwa nyeupe, huo ni ushahidi, hiyo ni safari tena. Hakuna hata mmoja aliyevuka katika nywele nyeupe zikaota nyekundu, bali kila aliyoota nywele nyeupe, hiyo ndiyo ushahidi wa kwenda zake akhera, eh?
Angalau mwenzetu Bwana Mtume aliambiwa kazi uliokwisha kufanya umeshaitekeleza, sasa jiandae kwa ajili ya safari ya kwenda akhera. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Aliambiwa mwenzetu sasa wakati wa kwenda akhera umefika. Sisi ujumbe wetu baba ni hizo ndevu zako zishakuwa nyeupe, hizo nywele zako zishakuwa nyeupe, kule kusimama kwako sasa hivi unasimama kwa miguu minne. Mwanzo ulikuwa unatembea kwenda kwa Haji Tumbo kwa miguu na kurudi, sasa hivi kufika barabara ya Mlandege unatafuta lifti. Elewa, safari ya Mwanakwerekwe kwa sie wageni ishakukaribia. Umefahamu eh? Mwanakwerekwe inakunukia. Umejiandaa na nini? Andaa istighfari nyingi, andaa kumuomba msamaha sana Mola wako, andaa kumuomba radhi zake Mola wako. Hayo ndiyo maandalizi, lakini safari imeshafika. Usijidanganye bwana, safari ishafika. Kwanza sasa hivi katika umri wetu sisi kumkuta mtu ana miaka 80, 90 nadra. Watu wanakufa mapema. Kwa hivyo nataka nikwambieni, sie tuliomo humu sasa hivi ndio zamu yetu kufa. Huo ndio ukweli, nakwambia tena, sie tuliomo humu sasa hivi ndio zamu yetu kufa. Miaka 50, 55, 60, 65, sisi ndio zamu yetu kufa, kwa sababu wale wa miaka 80 hawapo tena, wale wa miaka 90 hawapo tena, wale wa miaka 120 hawapo tena. Maana yake nini? Sasa zamu ya kufa ni watu wa miaka 55, 60. Ukitaka usitake, zamu ya kufa ni ya kwetu. Ndio ishafika zaidi. Ushafahamu eh? Waja'alna as-samaa saqfan mahfudha wa hum an ayatiha, wao kutokana na dalili zote zilizomo katika mbingu katika ardhi, mu'riduna, wanazipuuza eh? Wanazipuuza maskini. Wa huwa alladhi, na yeye ndiyo Mola ambaye, wa huwa alladhi khalaqa al-laila, yeye ndiyo aliyeumba usiku na giza lake, wanahara, akaumba mchana na mwangaza wake, washamsa, akaliumba jua na faida zake, walqamara, akaumba mwezi kadhalika na faida zake. Hizi zote ni katika jumla ya neema alizowaneemesha walimwengu hapa katika hii dunia Mola wao. Wa huwa alladhi khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamar, ay wa huwa ta'ala biqudratihi, yeye Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, biqudratihi, yeye Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, nawaa alhayata, ameuweka aina aina kwa aina huu uhai, fajaala fiha lailan, akajaalia ndani ya uhai kuna usiku, wa naharan, akajaalia katika uhai kuna mchana. Hadha fi dhulamihi wa sukunihi, huu usiku na kiza chake, na huu mchana na ule utulivu wake. Wa hadha, naam, anasema hadha fi dhalamihi, katika kiza chake usiku, wa sukunihi, na utulivu wake. Wa hadha bayadhihi, na huu na weupe wake, wa unsihi, na uchangamfu wake. Yatulu hadha, hufika kipindi usiku ukawa mrefu, taratan, mara nyingine kuliko mchana. Lakini wayakusuru, wakati mwingine hufupika usiku ukawa mfupi kuliko mwingine, wa bila aksi, na kinyume chake. Haya yote yanaendeshwa na ilmu na uwezo wa Allah, hayatokani na mabadiliko tabia nchi. Hayo hayaendeshwi na mabadiliko tabia nchi.
Hayo anayaendesha mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kipindi fulani usiku unakuwa mrefu, mchana unakuwa mfupi. Kipindi fulani mchana unakuwa mrefu, usiku unakuwa mfupi. Haya yanaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Haya yote wa khalaqa shamsa wal qamara, akaumba jua na mwezi. Ayataini, hizi ni alama mbili, adhimataini, ambazo ni kubwa, dalataini, zenye kufahamisha pia ala wahadaniyatihi, kwamba Allah tabaraka yupo na yupo akiwa hana mshirika. Kullun, kila kimoja, fi falakin yasbahun, kinapita katika sayari yake kwa utaratibu uliowekwa na Mola wake. Ay kullun minashamsi walqamari wannujumi walkawakibi wallaili wannahari, vyote hivyo yajuruna wayasiruna bisuratin, kwa haraka, kasabihi fil mai, kama vitu vinavyoogelea katika maji. Hiyo ni ilmu yake Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Ameliumba jua kwa faida nyingi sana. Wasomi wote mnajua hakuna uhai kama hakuna kitu hakikupatwa na mwangaza wa jua. Mmea hauwezi kunawiri, lazima upate na mwangaza wa jua, si ndio jamani? Hiyo ndiyo faida moja katika faida za jua. Bila ya jua nafaka, hata uhai wa binadamu kama atafungiwa ndani mtu ikawa hapati mwangaza wa jua, huyo mtu hatodumu kuishi, lazima atanyauka tu. Kwa hivyo jua ni neema kubwa sana, na ndiyo hata wafananishaji wakamfananisha Bwana Mtume wakasema, anta shamsu, anta badrun, anta nurun fauka nuri. Anta shamsu, wewe ni jua, sio kama jua, wewe ni jua. Kwa nini Bwana Mtume jua? Bila ya Bwana Mtume wewe huwezi kuwa hai. Huwezi kuwa hai katika maana gani? Aliye hai ni muumini Muislamu mwenye kutekeleza twaa, huyo ndiyo yuko hai. Umefahamu? Uhai yenyewe huo, bila ya Bwana Mtume wewe huwezi kuwa hai, huwezi kupata neema. Uwepo wa Bwana Mtume ndio uhai wa sisi, ndio tuko hai. Tumefahamiana? Ndio akaitwa anta shamsu, anta badrun, anta nurun fauka nuri. Wewe ni jua, jua la walimwengu, jua la uhai wetu, jua la imani yetu, jua la dini yetu. Bila ya Mtume Muhammad mimi na wewe sio hai. Hata Qur'ani inatuambia, naambiwa Bwana Mtume, litundhira man kana hayya, upate kumpa wahai na kumuonya yule aliyo hai ambaye ni waumini. Wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, hawa makafiri pamoja na kwamba wanaonekana wako hai wameshakufa. Sawa. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa khalaqa shamsa wal qamara ayataini adhimataini, aya mbili kubwa kabisa, dalataini ala wahadaniyatihi. Kullun, kila kimoja, fi falakin, kiko katika sayari maalum, yasbahuna, vinaogelea. Ay kullun minashamsi wal qamari, jua, mwezi, wanujumi, nyota, walkawakib, wallaili wannahar, usiku na mchana, vyote vinatembea vitu hivyo, bisuratin, vinakwenda haraka kabisa, kasabihi fil mai, kama yule anayeogelea katika maji. Wama ja'alna libasharin. Baada ya maneno haya Mwenyezi Mungu anamtuliza Nabii Muhammad. Makafiri walikuwa wanasema msisumbuke sana, watu kama hawa wenye kuzuka wakadai utume wakadai nini, siku zao chache, mara wanakufa, tutaendelea katika maisha yetu ya kawaida. Ndio anamwambia Mwenyezi Mungu mtume wake, wama ja'alna libasharin, hatukupatapo kumjaalia mwanadamu yoyote, min qablika, kabla yako wewe, alkhulda, Kwamba yeye ataishi milele. Hata huyo Isa unaambiwa amerufaishwa, lakini itafika siku atakufa. Hata wale wanaosema kuna kiumbe anaitwa yule mwalimu wake Musa nani, Khidri, Kuna wanaosema mpaka sasa yuko hai. Inawezekana kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini itafika siku moja atakufa na yeye. Hakuna chochote kitakachobaki milele. Kwa hivyo mimi na wewe, kwa maneno haya, hebu tujiandae na safari ya kuondoka. Hebu tuione dunia kama tulipita wageni na sasa tunatarajia kurejea kwetu, lakini kwa kuwa hapa ndipo tunapopaswa kuchukua zawadi za kwenda kuishi huko tunakokwenda kwetu. Mungu ndio akatuagiza, watazawadu, ondokeni na zawadi duniani, fa inna khaira zadi attaqwa. Tunakwenda pamoja Wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, kwamba yeye atakaa milele kabla yako Muhammad haijapatapo kutokea na wala hapatapatokea hilo. Afa immita, ndio afa immita, hivi wewe ikiwa utafishwa, fahumul khalidun, wao wanaokuombea wewe kufa wao watakaa milele. Jawabu sio kweli, hawawezi kukaa milele. Kwa sababu gani? Kullu man alaiha fanin, kila aliye katika mgongo wa ardhi iwe siku moja itafika aondoke tu. Tunatofautiana siku tu, lakini sote tutaondoka. Sie tuliomo humu, hakikisha kabisa usiwe na hofu katika hilo. Baada ya miaka 100 sisi humu hata mmoja hayumo. Umefahamu? Hata mmoja humu hayumo. Baada ya miaka 100 inayokuja sisi humu hata mmoja, sote tutakuwa marehemu, hayumo hata mmoja humu. Umefahamu? Anatuambia kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Aya nyingine, kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al janna faqad faz wama al hayatu dunya illa mataul ghurur. Hii dunia inawadanganya wengi, watu wanaona kama safari zao bado, Na watu wanahisi waliona mali hapa duniani na huko wanakokwenda watakuwa hivyo hivyo, walio na uongozi hapa duniani na huko wanakokwenda watakuwa hivyo hivyo. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, ma indakum yanfadu wama inda Allahi baqi. Tunaimaliza hiyo aya. Mwenyezi Mungu anatuambia wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda, hatukujaalia kwa kiumbe yoyote kabla yako wewe kwamba yeye ataishi milele. Afa imita, kama wewe utafishwa, fahumul khalidun, wao watakaa milele. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, viumbe wote wataonja umauti, kwa maana watakufa. Wanabulukum bisharri wal khair, hapa katika dunia tuna watihani kwa mambo ya maisha magumu, tuna watihani wengine kuwapa maisha mazuri, ndio bishari hiyo. Wal khairi fitna. Hii ni mitihani tu, wala usishughulike wewe kwamba labda maisha yako kidogo yamekuwa shelisheli ndio daku yako ukadhani Mungu hakupendi, wala ni mtihani tu. Mungu anakuangalia, utasubiri, utakufuru. Na wewe unaokula mapema ukachagua unachotaka kula, ukachagua daku ya kula, ukachagua nguo ya kuvaa, wala usifikiri kwamba wewe anakupenda sana Mwenyezi Mungu. Yawezekana wewe ni mkorofi mno, lakini Mwenyezi Mungu anasema wa umli lahum inna kaidi matin. Kuna watu Mungu anawapururia, Kila wakifanya dhulma Mungu anawaendeleza, kila wakiua Mungu anawabakisha, kama kwamba wao hawafi vile, lakini hiyo ni istidraj. Basi tunamalizia kullu nafsin dha'iqatul mauti wanabulukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un.
Na kwetu sisi Allah subhana anasema viumbe wote watarudi.